Inaonekana mnaanza kuboresha mikataba yao. So kilichopo sasa hivi tumeanza kusikia kwamba mnahusishwa tayari, kocha mpya ameshafika, lakini bado kutangazwa tu.
Nasema hiyo ndio kawaida yetu. Sisi hatuna wasiwasi, sisi ni wananchi na sisi ni Dar es Salaam Young Africa. Kocha yupo, atatajwa, mtamsikia. Wenzetu wanao makocha wao washataja, Gamondi ndio yuko hivyo Singida Big Star, Ibenge ndio yuko Azam. Umeona? Kwa hiyo Fadlu huyo tushamzoea, huyo tushamzoea sisi.
Fadlu ipo Simba. Yeah.
Tushamzoea, tushampiga piga, tunamzoea, lakini tunataka kuwaona hao wageni walokuja kuja kushiriki na hizo timu ngeni. Kwa hiyo sisi tuko sawa.
Inaonekana lakini mnafanya usajili ambao wa chini ya kapeti ambao kocha bado lakini hamuna, na kama inavyozungumzwa kocha amepatikana, lakini huu usajili ambao unafanyika chini ya kapeti unahusishwa na nani zaidi?
Unajua mtu kwenye nyumba yake hawezi kutoa siri yake. Umeona? Na ukitoa siri unakuwa wewe huko sawa. Sisi tunafanya usajili na kocha ndo anawataka wale watu. Hatuwezi kuchukua watu kocha hawataki, haiwezekani. Umeona? Ndio maana Simba wamefeli kwa sababu walikuwa wamechukua wale watu bila kumshirikisha Fadlu. Kwa hiyo ina maana kwamba wamefeli. Anawataka yeye sio. Kwa hiyo sisi anawataka kocha ndio tutakuja nao.
Mmemaliza na msimu bora kabisa, msimu ambao kila mchezaji ukimwangalia ametumia effort yake kwa kiwango kikubwa kabisa, na kipekee kabisa Kennedy Musonda tayari amewaaga na tayari ameshapata timu sehemu nyingine nje ya mipaka ya bara la Afrika.
Nasema ndio ilivyo pale, kwa sababu pale Young Africa pale ni njia ya kwenda peponi. Pale Dar es Salaam Young Africa ni njia ya kwenda peponi. Wanakuja pale makosa yao yakiwa wanafutafuta makosa yao pale, wanaruhusiwa njia ya peponi hiyo, wanaenda zao.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu wanaonekana Yanga ndio wanachukuliwa. Umeona? Wanaonekana Yanga ndio wanaochukuliwa. Kwa hiyo kocha ameenda zake, kocha mwingine anakuja na mziki utakuwa ule ule. Wao wenyewe wanajiambia kwamba hiyo zamu yenu hakuna zamu, miaka hii haina zamu.
Ishu ya Aziz Ki kama ilikuwa inakuja hivi inakata, inakuja hivi inakata, anabaki anaondoka, anabaki anaondoka, hatimaye inaonekana imetamatika rasmi, sinema imeisha. Aziz Ki yupo Wydad, sio tena Mwananchi.
Nasema hivi, sisi Aziz Ki tumempeleka kule, yaani mkataba wake uliongelewa kwamba yeye aende kule wamjaribu kwenye mechi hizo zinazochezwa za kombe la dunia la vilabu. Umeona, akimprove basi ina maana tayari wanamsajili, kama kuimprove wanamrudisha Young Africa. Kwa hiyo ukisikia kwamba kabaki basi kakubalika, ukisikia kwamba anarudi basi hajakubalika, na kama kurudi anarudi kwake.
Tayari, lakini inaonekana wameshakamilisha kila kitu, ina maana amekubalika kule, mtani asitikisike tena.
Unajua Simba wanamuogopa sana Azizi, lakini sasa mimi naambia kwamba vichwa vyao havifanyi kazi. Wanamuogopa Azizi, wamepigwa na watu wengine tofauti na Azizi. Sasa wewe uone ajabu hiyo? Pale Dar es Salaam Young Africa kila mtu anafunga, kila mtu anafunga. Hategemei mtu mmoja tu, hamna. Kila mtu pale anafunga.
Wanamhusisha kumhitaji Pacome Theodore Zouzoua pamoja na Mudathir Yahya Abasi. Wanataka kuua kabisa makali ya timu yenu, maana hiyo ndio inaonekana kama mihimili ya sasa hivi iliyobaki ndani ya Dar es Salaam Africans pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Mimi nasema wachezaji kuchukuliwa, hiyo ndio kazi yao na ndio wajibu wao, lakini sasa wao wenyewe wakiwa wana akili timamu wawaangalie wale waliokuwa wametoka wakaenda Azam, waliotoka wakaenda timu zingine wakoje, kwa sababu usimuone mchezaji ana improve, umeona huyu anachezeshwa. Sasa ukienda sehemu hakuna mtu wa kumchezesha yule, ina maana tayari wewe ushafeli. Hata kama alikuwa MP, wewe ushafeli. Umeona, kwa sababu unatakiwa mtu amchezeshe aonekane. Sasa kama hamna mtu wa kumchezesha.
Mzee, kuna baadhi ya story ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii inazungumzia kwamba Young Africans mpaka sasa hivi haijatangaza kocha, na tumesikia hii leo walikuwa na press conference na waandishi wa habari pale Serena Hotel, wakazungumzia kwamba kocha tayari wanaye na kocha tayari yupo ndani na wanasimamia usajili ambao unaendelea hapa Tanzania bara. Ligi nakumbuka imesimamishwa kutokana na ligi ishio ukingoni. Je, huyu kocha jinsi Ali Shaban kama alivyokuwa anamsifia mwenye ubora na heavyweight, unaona ni kocha ambaye anaja Ipa makombe zaidi ya klabu bingwa barani Afrika, Young Africans.
Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kumsifia mtu ni wajibu wake, lakini tuone kwanza ile shughuli ameifanya. Mimi najua niko sawa, mimi sio Yanga yangu wala sio Simba yangu. Kuna watu Simba yangu, kuna watu Yanga yangu. Sisi tunataka tumuone kwanza anatupeleka wapi. Umeone? Hapo ndio tutakapojua kama alitoka huko akawa yuko sawa na timu yao aliyotoka. Akija huko anaweza kafeli. Kwani wangapi wanakuja wanafeli?
Ali anazungumzia kwamba kwa ubora wake ambao aliokuwa nayo kocha na province yake ambayo aliyokuwa nayo na washakaa washaongea, itakuwa ni kocha ambaye hatari anaweza kuwapa kitu klabu ya Young Africans. Na tumeona ametaja squad yake ambayo anahitaji. Tumeona baadhi ya wachezaji wa klabu ya Young Africans kuachwa msimu huu. Tumeona amemtaja Clatous Chama, amemtaja Mudathir Yahya, amemtaja na Duke Abuya, amemtaja na Msonda ndo tarehe Shaga. Unaona squad hii uone kama si Yanga inaenda kudorora?
Mimi nakwambiaje? Hizo nakwambie. Unajua watu majirani wanapokaa wapinzani lazima kwanza waingizwe kwenye vichaka vichaka.
Kwa maana hiyo ni kichanga mtego.
Hiyo mimi nakwambia hiyo bobish tu hiyo. Yaani bobish manake haina ukweli. Japokuwa hali kaizungumza. Hiyo amewaweka sawa wale kuwaona wakoje wale. Umeona hiyo? Lakini huwezi kumwacha huyo, huwezi kumwacha Mudasi. Mudasi ni mchezaji. Na yeye mwenyewe nilimuona alicomment anasema kwamba kama Yanga watanikataa, mimi nitakwenda kwenye timu zingine, lakini first kwanza timu yangu. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ya kuwapeleka watu vichakani, kama wao walivyokuwa wanasema hatuji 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 hatuji, alikamua hatuji nani yeye nini ali nani MDI hatuji sisi wao si nini si nini.
Yale.
Matokeo yake saa 5:30 anatangaza anakuja, kaja kapigwa, karudi nyumbani. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ya kumzungusha mtu asikae sawa kwenye mipango yake. Hela yenyewe imeshatoka. Hawa wateja wote bado wana mikataba wale.
Wamesema mzigo tayari shaka mezani. Mzigo tayari shaka.
Kama wanaweka mzigo mezani wa maana, wacha wape. Wacha wape. Lakini huwezi kumuuzia kisu jirani yako. Umeona hiyo? Kwa sababu Man United walisifia kwamba kuna kocha alikuja, yule kocha wa makocha. Umeona hiyo? Alikuwa anaitwa nani yule jana? Lakini matokeo yake kafeli. Au kama kafeli kaondoka.
United.
Kafeli. Inategemea kwamba ile timu inayokwenda ikoje na inakupokea vipi. Umeona?
Mzee, kuna taarifa ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii inazungumzia kwamba Young Africans wanahitaji saini ya Kibisawala Elie Mpanzu, mashine ya kazi ndani ya klabu ya Young Africans, na huo ndio usajili wake wa kwanza. Kocha wa Young Africans mpya amehitaji saini yake. Tuone Elie Mpanzu akivaa uzi wa Young Africans msimu huu.
Nasema inawezekana. Kinachosemwa kipo, kama kipo kinakuja. Unajua Mpanzu ni mchezaji. Umeona? Lakini sasa tatizo kubwa pale Simba hakuna wa kumchezesha na hakuna wa kucheza naye.
Na kwa sababu yote Simba.
Hamna. Kama angekuwa na mtu wa kumchezesha yule, yani Simba angekuwa anafunga magoli mengi sana. Umeona? Lakini wa kumchezesha yule, kama nilivyokuambia mwanzo, kina Mangala walikuwa Yanga na wanawika, lakini walipotoka kwenda Azam hamna kitu. Wewe unaona?
Unamaanisha ni Kibangala?
Ebi Kimangala. Umeona kuna kitu?
Naona kitu.
Hamna kitu. Yule alikuwa Tabora naye nani yule baba mdogo nani yule jina lake?
Eritia.
Hamna kitu.
Lakini si aliwafunga?
Kutufunga sio sababu. Mimi ndio maana nakwambiaje, mimi namuona kwamba Mzize na Mpanzu, basi mimi namuona Mzize bora sana. Niulize kwa nini namuona bora?
Mzee Chembela.
Niulize kwa nini namuona bora?
Na kwa nini mzee Chembela?
Mimi namuona bora Mzize kwa sababu akiingia anatoa matokeo. Timu ikiwa imeblow akiingia yeye akisurprise anatoa matokeo. Lakini Mpanzu ukimuingiza hata ukimwanzisha hamna kitu kinachofanyika. Ina maana anatustawisha kama sisi tunapenda raha. Sasa ile haisaidii. Pele alikuwa anasema mpira ni magoli. Huyo mfalme wa mpira huyo alikuwa anasema mpira ni magoli. Mpira sio kushangiliwa. Mpira ni magoli.
Sasa magoli hakuna, unamshangilia mtu unamuona bora, ubora wake ni. Kwa mfano vile kama Pacome.
Kocha kama
Pacome watu wanamshangilia na anafunga. Umeona? Amemaliza na magoli mangapi?
Pacome 10
Yeah. Ah, yeye nini? Mpanzu kamaliza na goli ngapi? Sasa unasemaje? Mzize ana goli ngapi?
sasa sina goli 15.
Unatakiwa mtu anatoa matokeo, sio anastarehesha jukwaa.
Lakini hiyo ni ya kocha.
Yule akija Yanga yule atacheza. Niulize kwa nini unasema atacheza? Kuna watu watamchezesha pale.
Akina nani hao?
Watakuwepo.
Akina nani? Hebu tutajie squad hiyo.
Umeona? Kwani wanaondoka wote?
Mbona panga linapita pale?
Ah, hilo panga la Magilini hilo. Panga hilo la Magilini. Mimi nakwambia hilo panga la Magilini, Pacome haendi kokote. Watu washamalizana naye kimya kimya. Umeona hiyo?
Mzee Chembele, mna wachezaji mithili ya kina Jonathan Ikangalombo, ni wachezaji ambao wanaonekana ndani ya Dar es Salaam Young Africans kama upepo hivi umewashinda hivi.
Yule ina maana yule ninasema kweli, yule upepo umemshinda. Kwa sababu mimi sijaona chochote alichokifanya. Yaani mimi namkubali sana Gwede kuliko yule Ikangalombo.
Kuna watu lakini wanatamani wakiona akipewa muda kwamba abaki msimu unaokuja muende naye, huenda akarudi kwenye fomu yake.
Ah, kama wataweza kumweka wamweke, kwa sababu wao si ndio wanamlipa bwana. Lakini mimi nasema pale hamna kitu.
Lakini kwa unavyoona wewe, kwa Yanga inayokuja anafaa kubaki?
Mimi nasema hafai. Hafai.
Mtu kama Clatous Chota Chama.
Anaondoka yule, anabaki anafanya nini? Wewe kwanza mwenyewe jiulize wewe mwenyewe. Kama Chama wanavyodai mimi wale sijapata uhakika kwa sababu sijaongea na wazee wenzangu pale Yanga. Kuna baadhi ya wazee wenzangu pale niongee nao, wakinipa hiyo story kwamba fulani anaondoka, fulani anaondoka, taambieni. Umeona? Lakini mimi sikubali Chama aondoke abaki yule. Ah, huo utoto.
Kwa bora Chama ondoke.
Eh?
Kwa hiyo bora aondoke Ikangalombo, Chama abaki.
Nasema hivi abaki yeye.
Chama baki.
Abaki hata kwa mwaka mmoja abaki.
Hata kwa nusu mwaka.
Eh, abaki Chama. Ikangalombo hamna kitu.
Unaonaje Mzee Chembela, hebu tuende hapo.
Hauwezi mpira.
Unaonaje kwamba saini ya Faisali mwanenu mlimkuzanyie na sasa mnamhitaji, lakini huenda upande wa pili tayari washanyapia saini yao, huenda mkamkosa msimu huu na Azam usisheka wazi.
Mimi nisikilize nikwambie. Kwanza yule Ibenge anamtaka Azam abaki. Kwanza ile ulijue. Anasema Azam nini Faisal abaki. Kwa hiyo wewe ulivyofikiria watamruhusu? Kama kocha kishasema mimi namuhitaji, watamruhusu? Tusubiri tutajua. Umeona? Na mimi nakwambia kama Azam atamruhusu yule, basi haendi Simba yule.
Endapo
Anakwenda anarudi kwa babake.
tunakumbuka moja kati ya maneno yake alizungumza kwamba mimi nitarudi Yanga endapo Engineer Hersi hatakuwepo.
Nakwambia. Sasa naenda kugombea nini? Ubunge?
Hizo ni mbinu.
Sasa naenda kugombea ubunge.
Lakini pamoja na kugombea ubunge bado ataendelea kuwepo kwa kauli yake mwenyewe aliyosema, ataendelea kuwepo ndani ya Yanga mpaka ahakikishe matakwa ya Yanga, kile ambacho ameamua kukisimamia yeye kinatimia.
Huo ni ushauri wake. Lakini itabidi lazima GSM atafute kiongozi mwingine. Kwa sababu huwezi kufanya kazi mbili, ufanye kazi ya michezo, ufanye kazi ya serikali, hiyo haipo. Si kweli.
Lakini ubunge ni anatumwa na wananchi, na huku Yanga mmemtuma wananchi.
Ndio maana nakwambiaje, kwa hiyo atachapuka huku anakwenda huku. Umeona? Sasa hatujui huku kwenye ubunge. Umeona? Mheshimiwa Rais atampa nini nafasi gani? Umeona? Lakini mimi naona kuna asilimia kubwa sana ya kuwa waziri wa michezo. Yule kalazimishwa afanye vile, kuna sababu kubwa sana kwa waziri wa michezo. Kwa sababu yeye amefight sana mpaka CAF anamfahamu sasa hivi.
Unampigia pande Mzee Chembele.
Sana mpigia pande, Mungu ndiye atakapompeleka huko. Baadaye utakuja kuitafuta hii clip yangu utasema ah, yule babu kafa au hai hai. Alizungumza siku moja tulimwendea nyumbani kwake, akasema Hersi huenda akawa waziri wa michezo. Sio naibu, waziri kamili. Watu sio wanaangalia jinsi gani kaongoza Yanga na jinsi gani amekuwa kwenye nini, yani kwenye ile Afrika, industry ya michezo ya Afrika, anajulikana yuko vipi, anakosaje kuwa nini, kuwa waziri.
Industry ya michezo.
Watani wenu wanaonekana kama wanalalamika, wanajisigina mashabiki wao, wanacholalamika sasa hivi wanasema timu yao, yani uongozi jinsi unavyoendeshwa, kuna miaka kama 7 hivi hawajazalisha wanachama wapya ndani ya klabu mpaka sasa hivi, lakini wanautamani mfumo wenu wa uendeshaji wa Dar es Salaam Young Africans unaonekana unazalisha wanachama wapya kila siku na wanachangia klabu yenu mnachangia vizuri, lakini wao hawapati lupo hiyo ya kuchangia klabu yao. Hiko kinaumiza, wanatamani kuwa kama nyinyi sasa hivi.
Unajua nikwambie kitu, mimi si unaona nimevaa msuli, basi kuna mtu mwingine anasema yule anavaa msuli yule mjinga nini?
Yeah.
Alafu nikwambie siri moja, mimi nimefahamia hapa, baadhi ya watu wengi nilikuwa najuana nao kule mjini wananiambia wanaenda polini. Kumbe mimi ndo nimekuja mjini, wao kutamaki sasa wanataka kuja, wako ndani ndani huko. Hawaioni barabara mpaka wapande bodaboda.
Yeah.
Sasa ndio ilivyo. Sisi wakati tunaongea na wale watu waheshimiwa kutoka Spain wale, umeona, wakatuambia mkitaka klabu yenu fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Yeah.
Wao wakawatona hao wapumbavu wanaingizwa chaka. Kumbe sisi tunatengeneza vitu vya baadaye. Sasa wao wanataka, sisi tushakuwa tayari.
Yaani mmewaacha.
Tumewaacha mbali. Wewe mwenyewe unaonaje? Wao sasa hivi ndio wanataka ule mfumo uwepo. Sisi ndio tushaacha. Sasa hivi tuna mpango tena wa kuwatafuta mashabiki. Wapewe kadi na wao mashabiki. Lakini wanachama wapya tayari washakuwepo.
Wanalalamika vile vile jengo lote la Kariakoo, jengo lao la Msimbazi limepangishwa, hawana sehemu ya kunywa hata supu kama mnavyokunywa nyinyi, hawana sehemu ya kufanyia hata mikutano wanachama, watu wamehozi.
Sikiza nikwambie, kwani lile jengo la kwao wale, jengo lile la familia ya kina Azim Dewji.
Tupe hapo sasa.
Ndio nakwambia lile jengo ni la familia ya kina Azim Dewji. Umeona? Hao wanachama na wapenzi wanalalamika, hao ni wenda azimu tu, mimi nasema. Umeona kwa sababu gani? Wao wenyewe wanajua ile timu inaitwa Simba timu ya kifalme. Umeona? Na bila kubadilisha hawatofanya lolote. Bila kubadilisha hawatofanya lolote.
Sasa wabadilishe nini?
Mimi nasema kwamba kwa sababu Tanzania matajiri wapo na wapo wengi na wanaitamani Simba, lakini Mohamed Dewji kaikumbatia. Kwa nini aikumbatie? Marehemu Magufuli alishazungumza, anataka kuja kuwekeza Simba awekeze. Umeona, hakuna sababu ya kuwa mwekezaji mmoja, lakini Dewji kaikumbatia kwa mfumo wake. Umeona? Sasa ile mimi naita timu ya kifamilia ya Dewji ya kina Azim, kwa sababu nikikwambia hiyo timu ya wanawake iko chini ya dada yake Dewji Mohamed Fatuma.
Fatuma.
Sasa kumbe unajua sasa unazungumza. Sasa unauliza kitu alafu unajua. Sasa wale wenzangu mimi wenye ngozi kama hii wasiokuwa na akili pale watakaa miaka chungu mzima wanateseka.
Kelele zimekuwa Mangungu, lakini wanachama wao, mashabiki wao wanalalamika Mangungu Mangungu.
Wapuuzi wale, wapuuzi. Mangungu wala hahusiki chochote, Mangungu hahusiki chochote.